Kwenu. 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 Njia ya kwenda kwa baba yenu hapo. Nendeni kwa baba yenu. Jinga hiyo. Yaani mimi nawalea kwa uzuri lakini bado mnaniona kama vile mimi sifai na roho mbaya. Watoto gani nyinyi msiokufugika?
Nyi machokora mmefuata nini hapa?
Shikamoo mama.
Nyi wajinga nini? Nani mama yenu? Hivi nyie mnaanza kuniita mimi mama? Jishikilieni. Niambieni mna shida gani? Na mambo mengi ya kufanya sana humo ndani.
Samahani mama, lengo lilikuwa kuongea na baba, maana kule tumefukuzwa.
Baba yenu humu hayupo. Tena amehama muda mrefu tu, mnaweza mkaondoka.
Lakini wewe ni mke wake. Sasa atahamaje na wewe upo?
Huu sio muda wa kujielezea. Hatupo mahakamani hapa. Alafu mnachopaswa kukifahamu, Twizy sio baba yenu, ila ni rafiki wa baba yenu. Cha kumalizia, nisiwaone tena katika geti hili. Yaani nisiwaone mnamuulizia tena mume wangu. Mnaweza mkaondoka.
Mama! Mama! Tuondoke.
Mama, mama shikamoo.
Marahaba mwanangu. Karibu.
Asante mama. Samahani, nilikuwa naulizia kina Moli na Antoni, nimewakuta?
Kina Mori? Unawaulizia kina Mori ni ili iweje?
Lengo la kumuulizia Moli nilimwagiza asubuhi mahali, lakini nashangaa sasa hivi sijawaona.
Mimi sifahamu walipo. Kwa hiyo unaweza ukaondoka. Mimi sipendi maswali. Sijui umenielewa kijana? Unaniangalia nini? Unijui? Toka mbele yangu, ondoka.
Mdogo wangu, mbona umesimama? Tuondoke.
Dada, kwani tunaenda wapi? Mbona hatufiki tu?
Tunaenda kwa mama.
Mama?
Ndiyo mdogo wangu, tuondoke. Si umemiss mama?
Dada Moli, nikimwona mama nitamwambia kila kitu. Nitamwambia Bibi Ngesi alitunyanyasa.
na kutufukuza.
Basi sawa mdogo wangu, tuondoke ukawahi kumwambia, umesikia?
Baby,
Niambie kipenzi.
yaani kwa furaha niliyokuwa nayo leo, ningekuwa ninapanga mimi, ningesema tutoke leo dina. Ila ndo hivyo, sina mamlaka yoyote baby.
Unaweza ukaniambia furaha hizo zimetokana na nini kipenzi?
Kuna rafiki yangu nimezungumza naye leo, amenikumbushia matukio yote ya zamani, nimejikuta tu ninafurahi.
Kipenzi, una kazi kweli. Sasa mbona mimi hapo sio ndio furaha kwenda dina? Yaani kuzungumza na rafiki yako anayekukumbusha masuala ya nyuma ndio unakuwa na furaha kiasi siku.
Ni kweli baby, kwa hiyo tunatoka au hatutoki?
Sawa kipenzi, hamna shida, tutaondoka baadaye.
Sawa baby. Alafu baby,
Niambie.
hivi kule kwa watoto wako umeenda lini?
Leo ni kama siku ya pili tangia nitoke huko. Vipi sasa, mbona unaulizia? Kuna nini?
Amna, nimeuliza tu. Au ni vibaya kuulizia?
Hapana. Inakuwaje vibaya wakati wewe ndo mama yao?
Si ndio hapo sasa?
Okay. Kwa hiyo vipi sasa kuhusu dina? Tutaelekea wapi sasa?
Hapana baby, nilikuwa nakutania tu.
Kwa hiyo ina maana ulikuwa unanienjoy tu.
Ndio kipenzi, unadhani bila wewe nitamdekia nani?
Ni kweli baby. Hakuna mwingine zaidi yangu. Njoo basi tucheze game na bonge la game hapa kali.
Ukifeli nacheza mimi.
Mimi siwezi kufeli. Feliji mtaalamu.
Sawa, tutaona.
Ah, vipi mzee? Naona mwanangu siku hizi hata mtaani huonekani. Umejipata kaka.
Da, bana, mshangazi huu. Yaani huu mshangazi nakwambia umening'ang'ania, hutaki hata nitoke nje mshikaji wangu.
Ah, sema kweli mwanangu. Sema una bahati mtu wangu, ila unatakiwa uwe makini sana mtu wangu.
Sasa unamaanisha nini mshikaji wangu? Ujue humu ndani mimi nalala bure, nakula bure. Chochote ninachokihitaji nakipata tena kwa wakati. Na cha ajabu zaidi ndugu yangu, nalipwa. Ukija kuangalia humu ndani hakuna kazi yoyote ninayoifanya.
Iko ndio nilichokimaanisha mwanangu. Yaani ukiwa na akili unashangaa unatoboa maana. Na unaweza kupata mjengo wako mzee. Alafu mimi nashangaa. Unajua watu wengi wanapata bahati kama hiyo, wanakuwa hawana akili ya maisha. Sema nakupa hiyo mwanangu, kodi hiyo chukua.
Da, baridi mwanangu. Sema nini? Hizi time zake mwanangu. Asije akaja hapa hapa akatukuta mambo yakawa mengi. Da, sema nini mwanangu? Zuia Masai huyu hapa huyu.
Da, baridi mwanangu. Fresh, haina noma.
Au sio? Utulivu ongo.
Pamoja.
Hizi hapa hizi.
Hiyo hapo.
Dua mwanangu.
Haina noma mzee.
Kuna habari gani?
Nina mashaka na watoto wako kule wanapoishi, sio jambo la kawaida, maana tangu jana asubuhi sijawaona. Maana nilijaribu kumuuliza Bibi Mgesi, sikulizika na jibu lake, maana aliniambia afahamu. Au kaka umewasafirisha popote pale?
Hapana. Ina maana Mori na Anthony hujaona pale kwa bibi yake tangia jana asubuhi?
Ndiyo kaka, ingependeza kama ukienda kudhibitisha hili jambo.
Basi sawa, nisubirie hapa hapa, ngoja nikamwage mke wangu tuondoke.
Halo. Kama tulivyoongea ile swala, mimi nakusikilizia wewe tu, hamna shida. Nakusikilizia wewe tu, hiyo haina shida. Basi sawa, haina shida. Takucheki kidogo, maana kuna sehemu naelekea, wala usihofu yani.
Anko, anko.
Ngoja kidogo, ngoja. Naam anko, haujambo?
Jambo. Shikamoo anko.
Marhaba mjomba, unasemaje?
Samahani anko, nilikuwa naomba unisaidie chochote kitu, hata 200 unisaidie.
Oh, hamna shida. Kwani huyu ni ndugu yako?
Ndiyo anko, ni mdogo wangu.
Shikamoo anko.
Marhaba, hujambo?
Jambo anko.
Chukua mjomba.
Asante sana anko, Mungu akuongezee zaidi.
Okay, sawa, haina shida. Lakini vipi? Mbona nyewe ni watoto wadogo sana na mpo mtaani? Ina maana hamna wazazi? Naam kaka. Ndio, niko njiani nakuja.
Shangazi? Shangazi. Shikamoo.
Marahaba, karibu.
Asante. Nimekuja kuwatembelea kidogo. Vipi watoto wako wapi? Shangazi.
Be.
Nauliza watoto wako wapi? Shangazi. Naomba unijibu. Wanangu wako wapi?
Baba, watoto wako wanapenda kucheza ovyo sana. Toka jana hawajarudi, sijawaona.
Unasemaje?
Baba, watoto wako wanacheza ovyo, toka jana sijawaona.
Shangazi. Yaani hujaona watoto tangia jana, alafu unakaa kimya? Uko sawa kweli? Na kama hukutaka kuwalea wale watoto, ni bora ungeniambia tangia mwanzo kuliko kunipatia mtihani mzito kama huu. Hivi unadhani nitawapatia wapi?
Lakini mimi unanionea tu bure. Hapo kosa langu mimi ni lipi baba? Wao ndio wameondoka na hawajarudi nyumbani. Mimi nifanyeje?
Shangazi, kama hawakurudi nyumbani usiku, kwa nini hukunipigia simu? Yaani bado umeendelea kukaa kimya mpaka mimi nafika hapa. Kwa hiyo nisingekuja hapa maana ungekaa kimya wiki nzima. Si ndio?
Usifoke sasa.
Hivi watu wakipita wakisikia hivi watanichukuliaje mimi? Au umesahau kama mimi ni mkubwa kwako?
Bingesi, hivi ni kwa nini unaleta utani kwenye swala la umakini kama hili? Mbona mimi nilikuamini sana mpaka nikafanya makubaliano ya kuwalea hawa watoto. Na ni muda mrefu sana nimekuwa nikisikia malezi yako kwa watoto, lakini sikutaka kuliamini hilo. Lakini leo umeamua kunithibitishia kama wewe ni mbaya kiasi hiko. Tena mwanamke katili mwenye roho ngumu. Sawa, asante kwa swala hili.